Jumanne wiki hii mgomo ulipoingia siku yake ya pili, Rashid Mwadungudu na dada zake walifunganya virago vyao kutoka hospitali ya Coast General, mama yao akiwa katika hali mbaya na kuburutwa hadi garini baada ya kukosa kumhudumia.
Sasa hivi tuenda naye nyumbani, tutatafuta daktari tu atakuwa akimpitia akitueleza jinsi gani tutakavyompatia dawa na kama atakuwa kitu gani kinachohitajika.
Huku mgomo ukiingia siku yake ya nne hii leo, tulimtembelea mamake Rashid kujua endapo alipata matibabu mbadala, lakini hakuna tamaa, hali ya kifedha ikizidi kuchangia masaibu ya mama yao.
Hali ya kuwa kule hospitali na hali ambayo yuko hapa tofauti iko, kwa sababu angekuwa kwa hospitali huduma ingekuwa inazidi, kwa sababu ile hali ya yule muuguzi wangu ambaye ni dadangu akimwangalia mamake pale, akiona tofauti yote lazima mwite daktari njoo.
Wakilazimika kujikuna wajipatapo, walijaribu kama familia kutafuta huduma za muuguzi wa kibinafsi ili aje kumpa matibabu mama yao nyumbani, lakini imekuwa ahadi baada ya nyingine, akitarajiwa tangu juzi na kutoonekana.
Ni daktari ambaye anatoka Msambweni, na Msambweni, kutoka Msambweni mpaka hapa tulipo ni hatua ndefu sana, ambapo kwa bado mimi ndo namsimamia ile tikiti yake, na ile hali ambayo atakuja kuanzia kazi ya kliniki kuwa aje akimwangalia huyu mamangu, bado ni pesa ambayo itakuwa nikimpa yeye. Sasa inatuumiza sana.
Maji yakiwa tayari yamezidi unga, vitanda vya hospitali nyingi humu nchini viko vitupu, huku wagonjwa walioamua kubakia hapa wakiachwa pweke. Hospitali baada ya nyingine, kaunti baada ya nyingine, hali ni hiyo hiyo. Idadi ya waliofariki kutokana na utepetevu na ushindani huu ikiwa tayari imefika zaidi ya watu 10, na huku mazungumzo yakiwa bado hayajaonekana kufua dafu, bila shaka italazimu juhudi zaidi kuirekebisha hali hii. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.